Nataka kuongea hii mambo ya Atwoli. Nimesikia Atwoli anasema vijana hawana uwezo wa kuongoza Kenya hii. Nataka kumwambia Atwoli, saa zingine enda cheza na wajukuu. Saa hii ndio unawezana na wao. Mambo ya kusoma kila mahali kusema ho ho. Vijana tulisoma tukaambiwa sisi ndio viongozi wa kesho. Saa hii hapa tumesimama sasa tunataka uongozi. Hata unaweza kutuambia hapa eti oh, tuingie kwa sijui kwa security nini, eti polisi nini. Hiyo ni yako, enda ambia mjukuu wako. And then next time usisimame kwa podium kwanza kuambia eti vijana eti hawatoshi saa hii. Hii serikali hizi ndio tunapanga, hizi ndio tunaiweka kwa uongozi. So Atwoli, enda cheza na wajukuu wako huko. Hata miaka imeenda. Sijui unafanya nini kwa uongozi. Saa zingine Waluhya, saa zingine wanakupatia backup, sijui kumbe unakuanga hivi. Waluhya mshukisheni chini. Huyo mzee aenda achunge wajukuu. Nikiingia kwa hii mada ya ODM. Hii mambo sijui eti wameenda huko Naivasha, nataka kuja na mtu mmoja. Mimi nataka kuwaambia kama mtu wa Matiang'i, nyinyi mnang'ang'ania position ya pili kwa hii serikali. Hiyo bado mtaimbijiwa. Hiyo hata mking'ang'ania haina shida. Sisi tunataka kuingia kwa serikali, tunaunda serikali mpya. Tukiwa chini ya uongozi wa Fred Okengo Matiang'i kama presidential candidate, flag bearer mwenyewe. Sisi tunaongea kama bila uongo yeyote. Sasa ni wakati wa kila mtu kuvuta pande yake. Ukiona pande yake haifutiki, join pande nyingine. Mimi nataka kupatia Okengo kongole. Kwa sababu gani? Okengo ndiye alileta hii mambo ya digital hapa. Sasa hivi tunaongelesha kamera, tunashika mic, tunaonekana huko hata huko nje ya nchi. Kama sio Okengo, sasa hivi ungekuwa unasimama hapa kuongea kuongelesha kamera. Sasa hivi ungejua mambo ya digital. Sasa ungekaa analog. So hiyo ndio kiongozi ambaye anakuja kulasua Kenya yetu, aiweke mahali sawa na kila mwananchi wa Kenya atanufaika. Atarestore kila kitu. Hatuwezi kaa Kenya yenye hata SHA haifanyi. SHA inafanya wakati wa kuchukua pesa, unasikia view imeenda, lakini wakati wa kutibiwa inakwama. Hii wakati sasa ni wakati wa kuunda serikali mpya. Nikienda kumalizia hii mambo ya Charlene Ruto, amehangaika, ametafuta Mkenya, kumbe babaka alikuwa ameweka dawari kubwa sana, 50 billion Mkenya kawaida angetoa wapi? Yeye hamtaki kuongelea, mnataka kusema eti Kongore yeye ameoreka. William Samoei Ruto, hiyo dawa uliweka ni kubwa sana, ndio maana hakupata Mkenya.
Kweli.
Mkenya ameteswa, umemtesa taxi hapa pale, mara unamwambia unamjengea nyumba, nyumba hizi ingia, ndio unamwekea kwa mchana wako anabeba 50 billion, anatoa wapi? So Charlene Ruto, Charlene Ruto, kwa ndoa yako na kutakia mafanikio mema, lakini usizae mtoto ambaye atakuja kusumbua kama baba yako.
Asante, asante.
Na Gen Z Badi, kwa shauri yako ya kanyaga aje ya kuchome zaidi.
Time. Yawa.
Asante sana.